Kawaida. Nimeona kama hii ndio lineup ya kina Gachagua, ati wanataka kubaki Kalonzo Stephen Musyoka, Watermelon, a coward mwenye wakati baba alikula Biblia Uhuru Park akatoroka hakuhudhuria sababu is a coward. Ai ai ai, Ruto na Kindiki ni kutembea wanatembea, hakuna uchaguzi hapa. Ati lineup for president Stephen Kalonzo Musyoka, running mate yake George Natembeya, Speaker of National Assembly Eugene Wamalwa, Speaker of Senate Martha Karua, at Prime Minister Matiang'i. Gachagua apewe 50-50 sijui nini hiyo. Ai, hata Wakikuyu hakuna siku Mkikuyu atasema atasapoti Mkamba. Wakikuyu wanasema Mkamba sio mtu mnaweza iba naye. Mkamba sio mtu mnaweza iba naye, hana siri. Na ni kweli. Wakikuyu wote watapigia Ruto kura. Sababu ukiangalia kwa hiyo lineup hakuna Mumeru, hakuna Muembu, hakuna Mturukana, hakuna mtu wa North Eastern, hakuna Mjaluo, pila Mjaluo, hiyo ni serikali gani? Hakuna Mkalenjin. Ai, hiyo uchaguzi imeisha. Ruto will win, overwhelmingly win 68 to 70%. Hiyo ni ukweli kabisa. Two term imeonekana kabisa. Hao ni mchezo kabisa. Hakuna kitu hapo. Ai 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 ai. Ati Mkamba Stephen Kalonzo Musyoka. Iko siku Mkamba amesimama kupigia Uhuru Kenyatta kura? Hakuna. Iko siku Mkamba amepigia mwenda zake Kibaki kura? Hakuna. Saa hii ni kitu gani itafanya Wakikuyu waamuka asubuhi kupiga? Ai, Wakikuyu watapigia kura Ruto 80%. Hii fitina ya Ruto na Gachagua ni ya watu wawili, wasiweke kwa jamii. Hiyo uchaguzi imeisha. Na tukimaliza 2032 itakuwa ni Kindiki na Raymond Omollo. That's it. Asubuhi na mapema watashinda kura mingi, the 60 president. Professor AKK Abraham Kithure Kindiki na Raymond Omollo kama deputy yake. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazimo baby, Kazimo. Izi kazi. Aye Kazimo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.